Gen Z, watoto wetu tunawapenda sana, na inatuma sana tukiona watoto wetu wanakufa barabarani, wanauawa, na tunawashukuru sana Gen Z kwa kutufungua macho. Na mnafaa muelewe kitu kimoja, hii Kenya ni ya kila Mkenya aliye ndani, lakini asanteni kwa kuleta movement ya kutufungua macho na kutuonesha. Lakini Gen Zs, nawaomba muwe makini sana. Tunajua June mulitumika. Wengi wenu mliokuwa katika streets mulienda kwa sababu ya kukomboa Kenya, lakini kuna watu walitumika ndio mukakuwa hapa. Gen Zs, munafaa mkuwe smart sana. Kama munataka kwenda kwa streets, isiwe ni kwa sababu ya kulipwa na mtu ama kusukuma ajenda ya mtu. Iwe munakwenda kwa sababu ya Kenya ya kesho ya mtoto wako. Na naomba huu ujumbe umwendee rais mustaafu. Umeretire, ulipata muda wako wa miaka 10 ya kuongoza Kenya. Wachana na Kenya. Retire kama vile alivyoretire Kibaki. Angalia biashara zako, lipa ushuru. Kenya si throne. Kenya si nchi ya mamako na babako. Kenya si zawadi kutoka kwa mamako. Kenya ni nchi ambayo iko na watu milioni 56 na kuendelea. Kenya ni nchi ambayo watoto wetu wanategemea, sio familia yako peke yake. Kweli babako alikuwa rais wa kwanza Kenya, lakini haimaanishi munaweza fanya vile munaweza mupigane na Ruto. Mumetulia watoto wetu wengi, na hakuna mmoja amesimama hata akawasha candle akasema kwamba Wakenya wamekufa. Watoto wetu walikufa June 25th kwa sababu ya kusukuma ajenda zenu ambao mko huko juu. Hamutaki kulipa ushuru, munataka corporation and everything mkontroli nyinyi Wakenya waendelee kuteseka. Tunajua pesa ya ushuru ndio munapigania, pesa ya Mkenya. Piganieni pesa ya Mkenya katika njia yote ile, lakini hamwezi tumia Wakenya kama mabango ya kusukuma ajenda yenu. Bilionea ambaye mnamuita bilionea na kina SK Macharia, tafadhalini, tunajua mumeshikana na serikali, lakini hamwezi tumia Wakenya kama mabango. How much is enough? Kama mnapigana na Ruto, piganeni na Ruto, achaneni na watoto wetu. Tunakuomba rais mstaafu, staafu kwa amani, tulia kwa amani, achana na Wakenya, wanyooshe Kenya mahali ulipoiacha kwenye magoti. Uliiba sana serikali yako, si ati haikuua Wakenya, iliua Wakenya, walikuwa wamesambaa River Yala. Na mimi nataka kuwauliza majenzi, nyinyi ndio tulikuwa tumenyamaza, sisi tulinyamaza wakati wa Uhuru akifanya kila kitu. Tunakumbuka biashara za watu zikiozea KPA, makontena yakiwekwa baharini, biashara zilisafa. Wakati wa Uhuru ndio tuliona corona ambayo ilikuwa kwenye serikali, tukafungiwa mabiashara yetu mengi sana, wengine tulifilisika kutokana na corona. Na ndio wakati niliona rais wetu ambaye alikuwa Ikulu anaongwa na mwananchi wa chini. Mimi nikiwa mfanyibiashara wa Eastleigh, kuna pesa tulikuwa tunatoa kila kukiwa na lockdown, kila business ilikuwa inatoa shilingi 5,000 zipelekwe Ikulu ndio tufunguliwe barabara tufanye biashara. Uhuru alikuwa amefikia mahali kwa kuongwa na mwananchi wa chini. Walifanya coronavirus is political, wakatumaliza sote. Hawakutaka kujua Wakenya wanaumia kiasi gani, hawakutaka kujua wafanyabiashara wadogo watakuwa wapi. Tulikuwa tunachanga pesa Eastleigh every Friday zinapelekwa State House ndio sisi tupate kufunguliwa njia makastoma wakuje. Tofauti ya Uhuru na Ruto hakuna. Tofauti ya Uhuru na Ruto, Uhuru aliiba huko nyuma ya pazia kiakili na hakutuonesha marafiki zake wanapawa kushinda kiasi. Maminista wake walikuwa si marafiki zake, maminista wake walikuwa ni different people, qualified ministers, educated and learned. Lakini maminista wa Ruto tunawaona kina Murkomen, kina Oscar Sudi, chromosomes, sycophants, marafiki wa Ruto ambao hawajui what is leadership. Inatuuma sana. Hata museme watoto wetu walilipwa, hata museme watoto wetu Walikuwa wananunuliwa na watu, wale ni watoto wetu, wale ni Wakenya. Boss wa NIS, boss wa police na boss wa DCI na KDF all together, you had no right to kill our kids just because wanatumiwa. You had so many choices not to kill our kids, but you went for our kids. MPs walipatiwa pesa wakanyamaza. Women rep ambao ni wazazi wana matumbo wamezaa walinyamaza. Senators walinyamaza na wakalipwa pesa. Farah Maalim akasema angekuwa na uwezo angeua Gen Z 500 kila siku. Hayo maneno ya Farah Maalim tutayakumbuka kila siku, na ipo siku tutakamkumbusha. Northeastern politician, tutakumbuka maneno yenu, baadhi yenu mulisema Wakenya wamekufa, hata sisi watoto wetu wamekuwa wakikufa. We sympathize and we are supposed to move on. Bado tunakumbuka. It was not okay and we will never normalize the killings of Kenya as a way of leadership. Wakenya wengi sana waliuawa kumpatia Raila kiti cha prime minister. Our current president was the strategic with together na retired president. Wao ndo walikuwa kwa strategy ya those Kenyans died. Until today 07 hawajawahi pata justice. We cannot normalize killing Kenya in excuse that they're being used. Noordin Haji, we will always remember you as a face of terror. The DCI boss, we will always remember you as a face of terror. And we are going to wall your pictures on our houses to remember 25th of June. And someday, justice will be served. And if you are not going to be dragged on the court, we understand God, Allah, is going to humiliate you for us to see that justice was done. Na for Coast Region politicians, hakuna vita vya watu wengine. Sisi Coast Region watoto wetu wamepotea tangu 2014, 2012. Waislamu wetu wamepotea. We cannot keep quiet na tuseme hatuwezi pigana vita vingine vya Wakenya. Wao ni Wakenya. There is always somewhere where things has to stop. We cannot normalize the disappearance, extrajudicial killings for the Kenyans. It's high time. Every death that happened in the past, right now, it is high time we need to stop them. And God will bring anything to stop the previous and the next. We cannot normalize killing of our kids for excuses of terrorism, extrajudicial killing for excuses of fighting your allies. What happened in 25th of June, it was wrong. What happened in 2007 massacre, it was wrong. And we cannot keep normalizing that, no matter how much our people are paid. You cannot have an excuse to go on the streets and kill Kenyans for the excuse because former president is using them. Former billionaire Jimmy Wanjigi is funding them. Former, I don't know, whoever wants the president. Mumefika mahali mpaka munasema Gachagua ama anyone. We cannot use those as an excuse. We need to know wrong, it is wrong. Gen Zs, from now henceforth, you cannot be a gun to hire. You cannot be a gun for hire. Na naona kuna viongozi wa Gen Zs ambao wamewekwa juu ya meza na wote ni kabila moja. Gen Zs will never be complete if Gen Z's leaders will never come from every county. 47 county, they have to be a representation of Gen Z, because Gen Z hawatoki Nairobi, Gen Z hawatoki Mulima, Gen Z hawajazaliwa Nairobi peke yake. So mimi I don't recognize wale wanajiita viongozi wa maGen Z. Kama tunataka representation of a movement ya Gen Z, they have to come from every county. Every county needs to be included. And you need to be to being mwache kuwa a gun for hire. Create a movement that